Tukiachana na hayo, katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tunaangazia jinsi utalii umeshamiri katika kaunti moja iliyoko mashariki ya China. Zakia Pong na taslifu kamili. Na mtazamaji, naarifiwa taarifa hiyo bado imo jikoni, pindi tu itakapokuwa tayari tutakuwa wenye kuku pandalia. Naarifiwa kuwa turudie taarifa hiyo hiyo mtazamaji, ambapo makala yetu kuhusu Ifahamu China tunaangazia jinsi utalii umeshamiri katika kaunti moja iliyoko mashariki mwa China. Pata taarifa hiyo.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Tonglu, kaunti ndogo iliyoko mkoa wa Zhejiang, mashariki mwa China, imeibuka tena kama kivutio maarufu cha watalii, hususan vijana. Na hii ni kutokana na mandhari yake ya kuvutia, shughuli za burudani za gharama nafuu na utamaduni mzuri wa huko. Kaunti hiyo ni makazi ya kituo cha farasi cha Hangzhou, moja ya klabu kubwa na ya kitaalam zaidi ya farasi nchini China. Pia ilikuwa ni uwanja wa michezo ya 19 ya Asia ya wapanda farasi, na tangu wakati huo kituo hicho kimekuwa kivutio kwa wapenzi wa mchezo huo. Hapa wageni wanaweza kuendesha farasi kwa nusu ya gharama inayotolewa katika miji mikubwa. Kwa mujibu wa Wu Xuefang, meneja mkuu wa kampuni ya uwekezaji wa farasi ya Hangzhou Fuchun, kaunti hii hakika ni nafuu sana kuliko miji mikubwa ambayo saa moja ya kuendesha farasi ni kama yuan 300. Katika miaka ya karibuni, kituo cha michezo ya farasi cha Hangzhou kimeongeza juhudi zake ili kuvutia sekta ya farasi kwa wawekezaji zaidi kupitia farasi, mchezo wa kuendesha farasi na kituo cha michezo ya farasi cha Hangzhou. Wataweza kufahamu na kuielewa Tonglu na kisha kuchagua kaunti ya Tonglu. Tonglu pia imenufaika kutokana na ukaribu wake wa Paradiso ya Heartbeat na kuwavutia wageni wanaotaka kufurahi na matukio ya kushangaza. Mbali na hayo, masoko ya mtaani huko Tonglu ni njia nzuri ya kupata uzoefu wa maisha ya huko. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.